Namna tukielekea katika kaunti ya Kakamega ni kwamba viongozi wa muungano wa madaktari nchini wameomba kumaliza mgomo wao ili kuepusha ama kuepuka maafa zaidi. Ni taarifa ambayo ameweza kukuandalia mwanahabari wetu Dan Dunde.
Wakenya wengi wametaja mgomo ambao unaendelea wa madaktari kuwa hatari kwa maisha ya wananchi wa tabaka ya chini wanaotegemea hospitali za umma, huku wakitaka wahusika kuelewana na kumaliza mgomo huo. Evans Shipondo ni mwenyekiti wa shirika la Tuinuane kwa Ukweli, kaunti ya Kakamega.
Jambo limenitia shida kidogo ni upande wa madaktari kugoma, kutokusaidia wale wanahitaji usaidizi wa matibabu. Na nilikuja nikafanya udadisi mmoja, niliongea na daktari mmoja akaniambia kwamba sisi wengine wenye hatuna mahospitali private tunataka turudi kazi, lakini wale wanagwamia mgomo ni wale wako na mahospitali ya private, ili mgomo ikiendelea, hiyo ndio wakati yao ya kupata pesa. So tunaomba serikali iweke mkazo kwa hao watu warudi kazini. Hawawezi ongea wakiwa kwa barabara, warudi kazi, negotiation ikiendelea wao wakitia moja hao wengine kujifuta kazi. Kaunti iseme tu ya kwamba yule mtu mwenye hajaingia kazini kuanzia siku fulani walete watu wageni.
Mwenyekiti huyo ametaka pande zote husika kulegeza masharti kwa kujali Mkenya wa kawaida.
Wale wa kuongea waweze kulegeza msimamo kwa upande wao madaktari, na pia madaktari waregeze msimamo, because serikali vile najua ya kwamba kidogo ile ninajua pesa haiko sawa sana, but pia wakikubaliwa kupewa kitu kidogo kuongezewa kwa ile salary yenye wako nayo ikubalike. Wakati ile ya Uhuru hao madaktari sehemu waligoma, hawakupewa pesa, hawakupewa pesa. Uhuru alisema warudi kazini wafanye kazi, na wakipewa pesa waende wakae kwa hospitali kutoka asubuhi mpaka jioni, because daktari anaenda kwa hospitali anakaa hapo 1 hour. Wewe unaenda hospitali utibiwe saa hii, lakini unaambiwa ukuje saa 8 in public hospital. Kwa sababu gani? Yeye ametoka ameenda kwa hospitali yake ya private.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa kidini kaunti ya Kakamega Nicholas Olmasai.
Mgomo wa madaktari imechukua muda mrefu sana katika Kenya hii. Serikali wameongea na wamewaita, mmezungumza, lakini mmekuwa shingo ngumu. Mmekuwa shingo ngumu sana, ambapo tunaomba sisi kama watu wa dini ya kwamba musiumize. Mnapokuwa shingo ngumu hivyo, mnaumiza sisi raia, sisi wagonjwa, watu ambao wako on the ground, wenye wako kwa hospitali ndio wanalia, wanalia, nyinyi madaktari mrudi kazini.
Ameelezea utayari wa washikadau wengine kuingilia kati na kusaidia kusuluhisha utata uliopo ili Wakenya wasiumie.
Na ninaomba the county government na national government pia mukuje pamoja, msikilizane, ili mkaweze kuwaita pamoja mkiwa wote wawili ama mkiwa watatu, na hata kama kuna uwezekano muite kwa stakeholders wengine tukue ndani, so, kwa sababu hii mambo inaguza all the people, all of us tuko ndani. Daktari ni sehemu ya maana sana ambayo hatuwezi tu kunyamaza tukiona mambo yakiharibika kwa mahospitali.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.